Jina naitwa Nelson Mwasame, nafanya na idara ya kusafirisha wateja. Mimi ni driver, naendesha gari la kampuni la Kitale Kapenguria. Ilikuwa mnamo siku ya Jumatano, nilikuwa natoka nyumbani naelekea kazini kama kawaida. Then nikabeba watu barabarani nikija kazini. Kufika njiani tukapitana na mteja maongezi na nikaenda kazi zangu Makutano. Nilipotoka Makutano nikaelekea Kitale, nilikuwa buheri wa afya. Kafika Kitale then nikangojea laini, karudi. Niliporudi kutoka Kitale, then nikafika Makutano mwendo wa saa 12:30. Ndipo nilipofumaniwa na maafisa wa polisi ya kwamba nina makosa nahitajika niwe kwa police station. So niliposhikwa, nilipelekwa, nikaandamana hadi na drivers wenzangu watatu kiwemo Jack na mwingine anaitwa Kipchumba, tukaelekea kule police station. Tulipofika kule police station, yule ambaye amenishtaki mimi alikuwa mahali pale. Then nilipofikishwa mahali pale, niliambiwa tu moja kwa moja nitolewe kiatu, then nikaingia kwenye seli. Hakuna kitu kiliendelea pale. So nilipoketi kwenye seli nikaona kama nina hewa inakuwa kidogo kwangu, nikaitana maafisa wa polisi, kanifungulia, nikaja nikakaa hapo kwa report office, nikakaa na hao. So tulipokuwa tunaongea na hawa, nikawauliza wanipe cash bill. Wakaniambia mwenye anafaa kusaidia ni mkubwa wetu ambaye anaitwa Kiara. So nikaambia kama mnaweza kuniitia yeye aje ili aweze kunisaidia. Kiara alipokuja alisema cash bill hakuna. So mimi nikakaa mahali pale. Kufika mwendo wa saa 4 usiku ndipo gari la polisi likakuja kuchukua wafungwa. Tulikuwa tumeshikwa watu 7. Na kwa hao watu 7 mimi nilikuwa mmoja wao ndani. Tulipowekwa kwenye gari tulikuja tu vizuri kama tunaongea na maafisa wa polisi. Tulipofika njiani maafisa wa polisi wengine wakashuka. Tukabaki na maafisa watatu kwa hilo gari upande wa nyuma. Kaletwe moja kwa moja hadi station Kapenguria. Nilipofika Kapenguria tukaingizwa kwenye report office, tukawekwa hapo. So wakaanza kuita mtu mmoja anasajiwa and then unaingia kwenye seli. So watu wote 6, mimi si jina langu mtu wa 7 sikuitwa. So nikaendelea kusimama tu mahali pale. Polisi mwenye walikuwa pale walikuwa polisi wawili. Mmoja anaandika report na mmoja alikuwa ana search watu. So mimi hakuniongelesha na nikasimama na yeye muda mrefu mpaka ikafika mahali sasa akaanza kuniuliza mastori. Ananiuliza jina, naitwa nani, nikaanza kumuelezea. Kwa muda wa dakika kama 20 hivi nikaona kama nimepigwa kofi kwenye uso na afisa wa polisi, na akaniambia nifungue cell. Akanifungulia nikaingia kule ndani. Akanipeleka akanisindikisha na mateke tu kwa cell ndani mpaka nikaingia kwa mahali pe wengine walikuwa. So nilipofika mahali pale tukakaa muda wa dakika 15, yule askari akakuja na torch usiku. Akamulika torch akaitana, wapi driver, wapi driver mwenye ako kwa hii cell? Nikajitokeza. So akanitoa mahali pale akanipeleka kwa room nyingine. Na hiyo room ilikuwa ni giza. So huyo afisa wa polisi alikuwa na chupa ya pombe anakunywa na ako na rungu. So ananiuliza, wewe umepatikanaje mahali hapa leo? Nikamuelezea vile kulikuwa, akaniambia hapana, sasa wewe unajuanga tu polisi wa traffic tu peke yake ndio wanaweza kuchukua pesa barabarani. So sisi unatuonanga pale roadblock unaona ni kama hatustahili. Nikamwambia afisa wa polisi, mimi sijawahi dharau polisi yoyote. Tukawa ananiuliza ninamjibu. Kidogo huyo polisi akanipiga, alinipiga rungu, akanipiga nikakosa fahamu. Sawa, akaendelea tu kunipiga. Akanipiga mpaka mwenyewe akachoka, akaona nimepoteza fahamu. Akaenda akalete maji kwa ndoo, maji baridi, akanimwagia. So vile fahamu ilirudi, akanieleza nitoe, nivue nguo zote, anataka kuangalia kama nimetahiriwa. Nikatoa nguo zote. Nilipotoa nguo zote kwenye mwili, huyo polisi akanishika sehemu za siri. So akawa ananivutia upande wa nyuma, akigonga, akichuna, akigonga, mimi napiga nduru. So nduru tu ndio ilikuwa silaha yangu. Na alipofanya hivyo akaona ametosheka, Akanilazimisha ninywe pombe. Alikuwa na pombe, alikuwa anakunywa. So ananiambia utakunywa pombe, na mimi sikunywangi pombe. Akaniambia leo utakunywa kwa lazima. So akiniletea pombe kwa mdomo nikunywe. Saa ile ninataka kunywa hivi ananipiga, ananiambia na amekwambia ukunywe hii pombe, unajua bei yake. So akafanya tu vile alifanya mpaka vile alipoenda, akaleta tena maji, akatenga room, akamwaga maji kwa hiyo room, akajaza maji. Sasa akaniambia niingie ndani nilale. So mimi nikaingia hapo ndani. Nilipokaa hapo ndani nikaona maumivu yamezidi. Sasa nilikuwa napiga tu nduru nikiwa hapo. So wafungwa wengine wenye wako kwenye seli huko wakasikia. Na waliposikia wakaanza kupiga nduru, wakagonga mlango. Ofisa akaachana na mimi akaenda kufungua ile mlango huko. Akawapiga huko hivyo na akawanyamazisha. So aliporudi akakuwa ameenda, saa yake ya kubadilishana imefika. So askari mwingine akaja Mnandi. Alipokuja ndiye achukue idadi ya watu, akanipata niko pale kwa corridor. Akashangaa na huyu mtu amekufa ama imekuwaje. Akajaribu kuuliza huyu afisa, nikaona ni kama wanajibishana. Na ule askari akanitoa kwa hiyo room yenye iko na maji, akanipeleka mahali penye kuna pamekauka. So nikaketi mahali pale, nikakaa tu mpaka vile ilifika asubuhi, ndio nikapata usaidizi sasa. Aliniuliza hongo na mimi huwa nawapatia kama niko na kama gari langu sasa ni gari ambayo iko na barua zote, na sako yetu si lazima hatupeani pesa, sababu tajiri wa gari anasema ukipeana pesa ni yako kwa hiari yako, lakini sisi gari langu limehitimu vitu zote za barabara, gari yangu nimewekea, so mtu asikuitishe pesa. So ikawa ni kama ni hiyo uchungu, nikipita mahali pale gari langu halina excess. Huyo ofisa ni kama alikuwa ananyamazianga hayo mambo kwenye roho yake, sababu tulipofika Kapenguria hayo ndio mambo alinifunulia, akaniambia mimi si kuandikwa kazi nije nikae barabara nikufungulienge wewe ukipita. Hivyo ndio vile alinijibu. Sijawahi mpa hongo mimi.
Na ashaikuitisha?
Ameniitisha mara mingi sana, lakini mimi huwa gari langu liko capacity simpi, na hata siongei na yeye kwa sababu mara mingi napenda kufunga kioo ya gari langu. Makosa ambayo nilikuwa nimeshikiwa, ati mteja nilimbeba kwa gari na alikuwa anagonga gari na radio ilikuwa inaimba kwenye gari ndani. So sikuwa nasikia na alikuwa amekaa kiti cha nyuma kabisa. So akasema anashuka, na mimi nikampitisha some meters kama 50 meters. Mama akasema mimi ni mjinga, nampeleka town na nafaa ashuke. Nikamwambia pole madam kama nimekushukisha. So tukapitana kwa hiyo maongezi, akanipa shilingi 50, nikamwambia ni shilingi 70. So katika hiyo harakati ya kufurutana nikamwachia hiyo pesa. Mama akaniambia I will teach you a lesson. Hiyo ndio kitu aliniambia. Na
So unataka usaidike namna gani?
mimi nataka haki yangu, maana nimekeukwa kama mwanadamu. Nimenyanyaswa sababu mimi si kusaliwa nikiwa na ulemavu, lakini ni ulemavu ambao ninapewa na mwanadamu. So nataka serikali ya Kenya inisaidie. Maumivu nasikia kwenye sehemu za siri, mguu wangu huu umekufa upande huu mmoja hauna sense, na nasikia tu uchungu kwenye mwili wangu. Polisi ilipofika asubuhi, OCS wa hiyo station ya Kapenguria alikuja, wakati alikuwa anakuja kukagua wale ambao wanaenda kotini na kuchukua idadi ya wafungwa ambao wako mahali pale, ndipo alipoona hali ambayo nilikuwa ndani, akaona haiwezekani, ikabidi aitishe gari la polisi liweze kunileta hospitalini. Nililetwa, then nikafanyiwa first aid, then nikarudishwa kwenye kituo cha polisi, maana nikikuja mara ya kwanza nilikuwa mfungwa. So nilipofika kule ikabidi nipeane cash bill mahali pale ili niwekwe huru nije nitibiwe tena upya, alafu then niendelee na ile kesi ambayo nilikuwa nimeshtakiwa nayo. Mimi hajanitafuta hata mimi sijui mahali yeye yuko, lakini ilipofika asubuhi alikuja kwenye cell akaniuliza bado unapona? Alikuwa amevaa nguo ya raia, sasa ametoka kwenye sare rasmi za polisi. Mimi nikamwambia wewe ndio umeniua tena unaniuliza kama ninapona. Aliposikia hivyo akapotea.
Naitwa Rose Nelson, aliyepigwa ndio mume wangu, na nina uchungu sana. Nahitaji haki itendeke, manake yeye ndio tegemeo. Nina watoto wanne, wawili secondary, na mimi sina kazi.
Kwa hivyo ni yeye namtegemea sasa akiwa amelala mahali pale. Nahitaji tu serikali ama kama ni watu wa IPOA waingilie kati na haki itendeke. Manake hili tendo si tendo nzuri, si nzuri kabisa. Nahitaji tu serikali na IPOA iingilie kati na watende haki, mume wangu apate haki yake. Manake ndio ninategemea, sina tegemeo lolote. Saa hii amelala hapa tangu jana na kufikia saa hii amepata matibabu, lakini bado hajapata matibabu yenye inahitajika. Manake kufikia saa hii kuna picha inatakana tuende pia enda apigwe na wanasema ni mpaka Eldoret. Inatakana 30,000 kwa saa hii na hakuna. Sasa mi naomba tu serikali iingilie kati na itusaidie. Sina mengi.
Mwasame Joseph. Kuhusu ndugu yangu huyu, jana nilipigiwa simu nikiwa pale nyumbani na mwendo wa saa 3:30 kuwa ako hospitalini. Nikachukua hatua, nikaingia, nikaenda barabarani, nikaingia garini, nikafika mahali hapa. Nilipofika mahali hapa nikapata ndugu yangu ako katika hali ambayo si nzuri, haongei na hawezi kutembea, ambapo nilipigwa na butwaa kwa sababu juzi tuliongea na yeye alikuwa mzima, hata tukapanga mambo moja mbili tatu ya nyumbani, lakini kwa sasa hivi namuona hawezi kutembea. Usiku nimekaa na mgonjwa na nimehisi jinsi ya nini, nimeona jinsi anavyohisi, anaumia kabisa, hata kutembea hawezi. Inabidi tusaidiane ndio aweze kumpeleka nini, aende haja ndogo ama kubwa. Ningependa tu kuomba serikali ya Kenya ambayo inapenda haki iweze kusaidia ndugu yangu aweze kupata haki, maana kwa sasa ako chini na ana familia na hawezi kutafuta riziki yake ya kila siku. Hayo tu.
Ni Kipkemoi Kirui, Sub County Police Commander West Pokot. Tulipata habari tarehe 20 mwezi wa tatu ambayo ilikuwa Jumatano iliyopita ya kwamba kuna mabusu moja ambaye aliletwa katika kituo cha polisi cha Kapenguria. Aliletwa na wananchi kwa makosa ya kudhulumu mama fulani. Yeye ni driver katika gari la ambayo ina operate Kitale Kapenguria. Alipoletwa na wananchi usiku wa kuamkia Alhamisi, ofisa yetu mmoja ambaye alikuwa kazi, inasemekana ya kwamba alimpiga huyo mabusu na alimuumiza. Ofisa wetu ni Joseph Kamau, na inasemekana ya kwamba huyo mabusu aliumia sana, na sisi kama ofisa wa polisi tumechukua hatua. Huyo mabusu amepelekwa hospitali na bado anaendelea na matibabu. So sisi tutachukua hatua kwa huyo ofisa. Tunangojea tu huyu mabusu akuja aandike habari yake katika kituo cha polisi ili tuchukue hatua. Na tunaarifiwa kwamba aliumia sana katika sehemu zake za siri, na pia inasemekana kwamba mabusu wenzake walimuona wakati huyo ofisa wetu alikuwa anampiga. So ile kitu tunasema ya kwamba huyo ofisa hayuko chini ya sheria. Sisi tutachukua sheria na sheria itachukua mwenendo wake, na huyo ofisa atachukuliwa hatua kali, iwe kama mfano kwa wale wengine wasikuje kufanya kitendo kama hicho pia. Kwa sasa ofisa bado yuko kazi, tunangojea tu huyu mlalamishi alete malalamiko yake ili hatua ichukuliwe. Kama atapatikana na makosa, sisi tutachukua hatua na tutampeleka kotini kwa makosa ya kumpiga mabusu.
Kuna madai kwamba.
Malalamiko ya huyo mlalamishi ya kwamba ati yeye huwa amekosana katika barabara ni vitu hatujawahi sikia, na maybe walikuwa wanajuana kwa mahali maybe wamekutana huko barabarani, lakini kwa wakati aliumia hatujapata hiyo habari. So yeye atakuja kuandika taarifa kufuatana na hiyo malalamishi yake.
Askari mwenye wale ambao maaskari walinishika si hawakunipiga, hao walinishika wakanipeleka kwenye post na post ya Makutano, na mkubwa wa Makutano pale anaitwa Mr. Kiara. Na niliposhikwa nilipelekwa moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya Mr. Kiara kule juu. Kuna kwa hiyo police post juu kabisa ndio kuna ofisi ya huyo mkubwa wao. Nilipofikishwa pale waliongea lugha, na ule mwenye anayenishtaki mimi alikuwa mahali pale, mume na mke walikuwa mahali pale, na wakaongea lugha. Walipoongea lugha, mimi niligeuzwa tu safari moja kama nimeteremshwa chini, nikaambiwa nitoe kiatu na mambo yangu si leo mpaka kesho.